Kwa hiyo mapromota waangalie sana hili swala, kama kweli wadhamini wanaingia na wanapata hela, kwa nini wanawanani watu, vijana wa watu? Kwa nini wanawanyima haki zao? Tuwape haki zao. Unakuta mtu unacheza, unamheshimu mtu, unacheza mpaka pambano la mwisho, alafu unashuka kwenye ringi, promoter anaanza kuanza kufanya kwenda hivi kwenda hivi, lakini ukiuliza kwenye udhamini unaambiwa hela ameshapewa yote. Aya, commission sasa hivi wameliona, hawakubali sasa hivi. Nachoshukuru Mungu na hizi pambano, baada ya pambano lile naona kama mapambano matatu namuona Agapita na yuko anatembea na hela za mabondia. Na bondia akishuka tu anampa hela yake. Bondia anamhakikisha hela hii hapa, pigana ukishuka, na ni kweli sijaona mabondia tena wakilalamika. Kwa hiyo tunaomba, tunaendelea kuomba commission wasikubali mabondia wapande ulingoni kabla hawajakuwa na uhakika wa hela zao. Twaha Kiduku. Ndio, na yani hiyo ni yeye mwenyewe anaongea hivyo, na ni yeye mwenyewe amelia sana kwa hilo. Tunasema ina lillahi wa ina ilaihi rajiun. Waislamu wanasema hivyo, lakini yule kijana kaumia mara mbili. Kaumia mara mbili, kapigana ili aweze kumtibia baba yake, kapigana ili aweze kupambania maisha yake mwenyewe binafsi. Alafu end of the day inakuwa kama hivyo. Ukafikiri unajisikiaje? Leo mtu wa design hii unaweza kumfanya nini? Endapo wewe ukitaka kuchukua maamuzi yako, serikali itakuona wewe umefanyaje, umefanya makosa, basi commission waingilie kati ya maswala. Kwa na commission tunawaona wanafanya, lakini tunaomba waongeze juhudi. Nishukuru wadhamini ambao wanadhamini sasa hivi wameona maswala haya na wamewafungia mapromota. Umeona walivyokuwa macho. Kwa hiyo sasa hivi hata wenyewe wadhamini ni raia, na ukichukulia kuna wadhamini wengine ambao wako kwenye boksi siku nyingi tangu mimi nacheza ngumi. Kwa hiyo wanajua hizi masuala lipo na wanakufuata wewe, si unakuja kuniomba kazi, wanakuambia kabisa bwana, hii nani, hii schedule uliyotuletea ndo hawa tunataka wachezeshe. Wakishasikia kuna tatizo lolote limeingia, wanakufungia. Wanamwangalia promoter gani ndo ambaye anayefanya vizuri, wanampa kazi. Na sisi tunawapongeza wadhamini. Wadhamini tunawaomba wasitutupe. Wadhamini tunawaomba msitutupe, si watu wa box. Kuna mapromota wazuri, kuna mapromota kina Semunyo, sio kina Jackson, sio kina ambao wanakuwa wako serious na mabondia. Sio wajanja janja, sio kama nawapigia debe. Naona wanalipa mabondia. Cha muhimu mmekubaliana. Bwana, mimi nakupa kiasi fulani, kiasi fulani, na hela yako naipata. Sijawahi kusikia Semunyo akisema vibaya na mabondia tangu ameingia kwenye boksi na tangu alianza kwa mfuko wake mwenyewe mpaka sasa hivi tunaona anapigwa support na nini na wadhamini. Jackson juzi tumewaona wamefanya vizuri. Kwa hiyo mapromota kama hao wakipewa kazi hamna shida, hata commission wanawatetea pia, wanasema ni mapromota wazuri. Kwa hiyo tunaomba Mungu wengine wajitokeze wawe kama wao, wasio kama hao mapromota ambao ni wajanja wajanja. Na wajanja wajanja wajifunze. Kama ni kweli wanavodai sijui hela sijui nini nini ndo vilio vyao. Basi kama ni kweli kama wanapata wadhamini, hauwezi ukakataa mtu usimpe hela yake. Alafu mtu yuko kwenye matatizo, sio vizuri. Mimi nilikuwa sijui mimi ni shabiki wa timu gani. Kwa sababu sio kama si, yani kwa sababu nilikuwa sifuatilii mpira. Naweza nikawa nimekaa nasikiliza labda mpira au labda nimefika nasikia fulani na fulani wanacheza, labda tuseme labda Yanga na Simba wanacheza. Basi huwa naiombea kabisa Mungu, Mungu Yanga ishinde. Yaani unajua kuna mapenzi lakini sijui labda anacheza nani nani nani. Yaani Yanga alikuwa akifungwa roho inaniuma sana. Sana sana sana, yani inaniuma sana. Yaani najisikia vibaya, najisikia, lakini Yanga ikifunga mpaka na unakuta mtu ambaye anakujua kama mfano wewe ni Simba nakwambia mmepigwa hivyo. Lakini sio kama nashabikia hivyo, lakini sasa hivi nimeona naipenda zaidi.